Jeneza kubwa. Kwa hiyo kama unaingia kiroho, utaingia ndani ya sanduku. Utaomba kibali, Lucifer atafanikisha. Fungu namba 5 ni pastoral money. Kwa wale wachungaji kuna fungu la kanisa. Kama mchungaji kama Odero ana fungu lake ambalo huwa anapokea, lakini pia ana fungu la waumini ambalo huwa la kuendesha kanisa. Hapa mwanachama tutampa dola milioni 1 kila baada ya siku 2 ili aweze kuendesha kanisa. Kwa hiyo Odero licha ya kuwa na pesa zake, kuna fedha ambazo huwa tunampa sisi kwa ajili ya kupata kuongoza kanisa. Fungu namba 6 ni assistant money kwa ajili ya kutoa msaada. Hili fungu hatupei sisi viongozi. Wanapewa memba kawaida.
Yani wao tu memba tudogo tudogo kama Kaodero yani.
Memba kama Odero. Ndio maana unaona kuna baadhi ya unamuona mwanachama anatoa msaada watoto yatima, analea vijana ambao sio wa kwake. Hili fungu huitwa assistant money. Hii ni fungu ambalo unapewa dola milioni 4 kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini kiongozi mimi sipewi hili fungu, sasa mimi kazi yangu ni kuunganisha watu. Kwa hiyo unaponipigia simu, sipigie simu mimi King Cobra naomba fedha. No. Mimi fungu langu ni wewe kuja kwako, nikutimbole, utimbolikwe, upate fedha. Kwa hiyo hili fungu la tunasema hili assistant money ni fungu ambalo wanapewa memba kawaida.
E bwana, we ambaye hujasubscribe unaweza nikakwambia ni mtu wa mwisho ambaye utakosa taarifa zetu pale tu zinapokuwa hewani, kwa sababu tulioko naye mbele ni mwanachama hai na ni memba ambaye ni mkubwa katika chama cha Illuminati, yani inamaanisha Freemason ambao ni wajezi huru wa dunia, na huyu ndio memba wao mkubwa. Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba wewe ambaye unakuwa hujasubscribe utakosa vitu vingi, kwa sababu hapa anapiga dua na ishara. Ina maana kwa wale wote ambao wanataka kupokea huu upako mbele yake kwa muda huu wanaupokea. Kwa hiyo kikubwa tu nikukumbushe usubscribe, kwa sababu usiposubscribe wewe utakuwa tu kama mana gangaga. Hebu tuendelee bwana King Cobra. Kwa hiyo hapo unazungumziaje ya nani nyingine?
Hapa kuna lango la 5 ambalo ni Ministry of Investment. Hili tunaomba tukiingia kwenye utawala wa Lucifer.
Ndio.
Tunaomba lango la wewe kufungua kibiashara.
Ndio.
Hapa ndo utapata nafasi ya kufungua makampuni. Hapa kazi yangu, kazi ya Lucifer hapa ni kusimamia makampuni yako. Kwa hiyo utafungua kiwanda. Mimi na viwanda vingi Tanzania hapa.
Una viwanda vingapi boss?
Cha sukari kiko Morogoro. Kama viko kama 4.
4.
Lakini Marekani pia na kiwanda kimoja. Kenya na viwanda vitatu.
Hivyo viwanda vya bidhaa gani?
Kuna kimoja cha magari kinaitwa King Cobra Investment. Kuna kingine cha juice kinaitwa King Cobra Investment Juice. Kipo kule. Kingine pia nimeingia ubia na Odero. Kiwanda kipo Japan.
Sasa kwa nini wewe King Cobra yani una mahela hayo yote, unamiliki utajiri mkubwa, lakini hautambi kama mtoto mdogo Chief Goodlive anasumbua mitandaoni nini? Kwa nini hujulikani? Lakini wewe ndio kumbe inaonekana umewawezesha watu wa dogo kuwa wakubwa.
Utaratibu ni kwamba fedha za Lucifer huwezi ukaonesha, ni siri. Mafanikio ni siri. Unao waona mtandaoni wanaonesha magari yao na majumba yao, hao ni matapeli. Ina maana majumba yamekodi, Chief Goodlive anakodi nyumba za watu na kuomba hela za watu na hela za vimbao. Lakini ukiwa kwenye chama kama mimi ni tajiri. Ushaona Bakhresa ametaja mali zake?
Hapana. Hata hivyo wewe leo umetutajia tu kwa bahati mbaya.
Mimi kwa bahati mbaya nimetaja mali zangu na makampuni, lakini huwezi yani kuyaona, utakuja ukija kwangu ndio nitakuonesha. Ni mengi. Kuna mengine pia makampuni ambayo nimefungua jina sio la kwangu. Nimempa jina mtoto wangu Msabaha, nyingine nimempa jina mke wangu, kuna nyingine nimempa jina Odero.
Kwani kwa saizi una wake wangapi hapa?
Na wake wanne.
Wanne. Wote wapo nchi moja?
Wawili South Africa, mmoja Kenya, ambaye ni mtoto wa Odero. Mimi nimeoa mtoto wa Odero.
Ndio.
Alafu mmoja yuko Tanzania.
Okay.
Na wote na wahudumia kama kawaida, na wote ni matajiri, wote wa chama. Kwa hiyo hivyo.
E bwana, wewe ambao huja subscribe na kukumbusha uweze kusubscribe ili kupata notification soon habari zetu tutakapokuwa bwana. Tupo na King Cobra, King Majoka ambaye anaeleza mambo mengi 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 mno juu ya uwepo wa Lucifer, jinsi gani Lucifer anafanya kazi na jinsi gani Lucifer anamuwezesha kuwa bilionea. Yani nikimaanisha bilionea, yani ana mafedha ya kutosha. Hata tuna mafedha, yani nazungumzia mamane, maankala, noti, mtonyo na majina yote unayoyajua wewe, basi anao. Au watu wengine watoto wakishua wanaita punje ya mchele, yani huyu ndio ana. Ina maana hata visima ni pia nilisikia tetesi tetesi kwamba una visima vya mafuta pale Irani, alafu pia ule mlango wa Hormuz kama sikosei unaumiliki wewe, kuna baadhi ya sehemu.
Namiliki sehemu nyingi, na hata mafuta yanayosafirishwa kuja Tanzania, kuja East Africa yapita chini yangu. Mimi yule anayekagua miradi yote, mizigo inayoingia Tanzania, Kongo, Kenya, nasimamia. Pia na migodi yangu mingi, na migodi mingi sana. Na mingine pia ambapo pia Odero pia anaisimamia. Kwa hiyo na miradi mingi. Kwa hiyo lango namba 5 ni lango la kufungua miradi.
Okay.
Tendo hapa ni kufungua miradi, sio kafara.
Jini anayehusika ni jini Amanda na jini Zoari.
Majini wawili.
Wawili. Lango la mwisho linaitwa ni Mistress of Reinforcement and Reward. Hili ni lango la sita. Sasa hatua ya mwisho, maana ushaunganishwa, ni kukabidhiwa tuzo.
Why?
Kuna tuzo za chama siku hizi za Freemason.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo hapa utapewa vifaa kama kofia, nguo, gloves, pete, medali na mavazi yote ya kafara. Kuna mavazi ya kafara, mavazi ya kuvaa kwenye semina, mavazi ya kuvaa kwenye ibada, mavazi ya kuvaa kawaida.
Ndio.
Odero anapovaa ile vazi lile jeupe ni sanda marehemu.
Sanda ya marehemu.
Nilimkabidhi mimi mwenyewe. Ni sanda anavaa.
Ina maana ile inashoneshwa nchi gani? Labda unaweza ukatutajia nchi gani inaweza kushonesha vazi la Odero? Maana na tunaona una kipande kidogo kichwani.
Hii ni sanda. Hii ni sanda. Mavazi yote ya Odero yametoka kwa Lucifer. Manguo yote ya shetani yale. Ni manguo yametoka utawala wetu majini. Zile ni nguo za Lucifer. Kwa hiyo tunatoa kule sisi viongozi tunakabidhi, unavaa wewe.
Okay. Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mfalme wa majoka, yani inamaanisha King Cobra, ambaye anatueleza mazito juu ya uwepo wa chama cha huru. Chama huru ya tunamaanisha chama cha Illuminati, chama ambacho kina fedha za kutosha, chama ambacho kina wanachama wa kutosha, na huyu ndio mwanachama mwenyewe kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo nakueleza hivi ili uweze tu upate vitu vingi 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 na vitu vya kinaga ubaga, kwa sababu unaambia pasipo Illuminati dunia haiwezi kwenda, kwa sababu wao ndio wana control kila kitu katika hii dunia. Kikubwa tunakumbusha uweze kusubscribe, yani usipo subscribe utakuwa mtu wa mwisho kupata taarifa zetu pale suni zinapokuwa hewani, na ukisubscribe basi utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale zinapokuwa hewani. Aliyoko mbele yako ni King Majoka, King Cobra, yani joka meusi, mfalme wa majoka meusi yote duniani. Basi ndo huyu hapa. Basi na leo tunaendelea kupiga naye story. Ndio mkuu, twende katika sehemu nyingine. Leo tutazungumzia kitu gani? Sifa za kuungwa au kuwa mwanachama au kuna nini kikubwa?
Kwanza kabisa siku hizi hatupokei watu Freemason, ni watu ambao kiholela.
Ndio.
Tunapokea watu wenye vigezo, mtu mwenye akili. Kwa hiyo kuna sifa ambazo wewe ukiwa nazo unaweza kujiunga kwenye chama. Kwa hiyo kama uko Kenya, uko Kongo, ukisikia sifa hizi unaweza kuwa memba wangu na mimi nitakufanikisha.
Okay.
Odero amekidhi sifa karibia zote. Ndio maana yuko hapa.
Hivi Odero, unaweza ukanidokeza kidogo labda ni mwaka gani mlimuunga kwenye chama hiki mnachokisema? Maana kila siku tunasikia Odero, Odero, Odero aliunganishwa huko, Odero alikuja akawa hivi, Odero ikafikia hivi. Lini na ni mwaka gani?
Odero nimeunganisha mwaka 2020, ilikuwa mwezi wa 4 nakumbuka kabisa.
Ndio. 2000?
Na 20. Kipindi kile ndio nilikuwa na kiongozi, niko kwenye uongozi miaka huu mwaka wa pili.
Ina maana kipindi kile ndo mlimpa sharti la kupeleka watu milimani?
Mwaka wa pili. Nilivyomuunganisha mimi sikumpa ile sharti. Mimi sharti langu nilimpa yeye kumiliki kulala kwa jeneza, lakini yeye kwenda milimani kule alijiongeza mwenyewe ili apate nguvu zaidi, sababu kwa chama pia kuna vitu vingine, kuna mamlaka, nguvu unazo. Kwa hiyo ukiamua uende milimani wewe mwenyewe. Kwa hiyo alikwenda milimani, japokuwa alifanya makosa makubwa zaidi, akaua watu wengi bila hatia. Kuna mwaka Kenya ulisikia ndio 21 Odero na kesi ya mauaji. Nilienda Kenya nikapigiwa simu, nikaenda kumtoa mahakamani. Alikuwa amefunga, ameunganisha kifungo cha maisha. Kwa hiyo nikaongea mimi na serikali ya sababu kuna Kenya, rais wa Kenya yuko chini yangu.
Ruto.
Ruto yuko chini yangu, ni mwanachama wangu Ruto ninayemzungumza. Na hata marehemu Kenyatta alikuwa ni mwanachama wangu.
Ina maana hata
Raila Odinga. Sio Kenyatta, Odinga mwanachama wangu. Kwa hiyo Odero niliongea mimi serikali ya Kenya nikaonga hela. Tukamtoa.
Ina maana zile fedha billions of money ambazo alikuwa anadaiwa Odero, wewe ndio ulizitoa.
Nililipa madeni yote jumla nilikuta kuna mimi nililipa dola bilioni 50. Nililipa hela afu 25 zikaenda kwenye serikali, 25 za watu ambao walikuwa wanamdai. Kwa hiyo wale ambao alikuwa anafanya mauaji yale, tukafanya kila kitu, tukasaini kila kitu, kesi ikawa juu kwa juu.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na fedha hakuna ambayo inashindikana, ni kifo tu.
Hebu tuende kwenye sifa haraka haraka, mtajie hapo mtazamaji ili aweze akazijue hizo sifa za kuwa mwanachama hai wa Illuminati, yani namaanisha Freemason, ambako ndiko kuna wajezi huru. Ni kitu. Basi tutaenda kuzitaja hizo sifa. Stopisheni huko.
Tena gani?